Shukrani za pekee zikufikia wewe mtazamaji wetu ambaye unatenga muda wako kwa ajili ya kufuatilia taarifa zetu. Tunakujuza kutoka kule mkoani Mbeya ambapo mdogo wa mfanyabiashara maarufu wa mbao jijini humo Jonas Mahenge anayedaiwa kujiua kwa kujipiga risasi akiwa nyumbani kwake maeneo ya Uyole jijini humo ameelezea chanzo na sababu za kifo cha ndugu yao. Ndugu huyo ambaye ni msemaji wa familia ya marehemu Msafiri Mahenge anaeleza namna ambavyo tukio hilo limetokea majira ya saa 9 usiku maeneo ya Uyole jijini Mbeya na kuthibitishwa na kamanda wa polisi wa mkoa huo.
Na tatizo lilipotokea, mimi nilikuwa nyumbani kwake hapa usiku saa 9, na mimi ndio niliyevunja mlango baada ya kuona mke wake ametoka nje mara moja kwa ajili ya kwenda kumchemshia dawa kwa ajili ya kunywa, yeye nyuma akafunga mlango. Kwa hiyo shemeji yangu alipokuwa akipiga kelele, nikarudi nikamuuliza tatizo nini, akasema amenifungia mlango sasa hivi. Na mimi nikachukua uamuzi wa kusema kalete shoka. Baada ya kuleta shoka nikavunja ule mlango ili nimuokoe kaka yangu, lakini nikakuta tayari ameshajipiga risasi mdomoni na limetokea upande wa pili wa kichwa. Stress tu nafikiri za mawazo zilimkuta usiku ule, akashindwa kuwa mvumilivu na ndio yakamkuta hayo. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza, na haya maelezo ninayotoa ni maelezo ambayo yako sahihi, hakuna maelezo mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo ni stress tu za mawazo zilimkuta usiku ule, akaamua kujiondoa mwenyewe. Na iasa jamii inayomiliki silaha kwa ajili ya ulinzi wazitumie silaha vizuri na wasizitumie kwa ajili ya matumizi mabaya na kuwa na maamuzi mabaya kama haya. Mimi kama mwanafamilia, kakaangu ameniumiza vibaya sana, ameniumiza vibaya sana binafsi, na sidhani kama tukio hili litakuja kunitoka maishani mwangu. Mimi binafsi nishakataa kumiliki silaha kabisa.
Baadhi ya wananchi ambao wamefika kushuhudia tukio hilo wamewataka watu wanaomiliki silaha za moto kuzitumia kwa kujilinda badala ya silaha hizo kuwa udhuru wao wenyewe.
Tusikitisha tena, baada ya kujilinda inaharibikia wenyewe. Kwa hiyo tunaomba waache jazba, maisha ndivyo yalivyo. Kama kuna matatizo ya familia ya nini, tunaomba waache jazba. Imetupa masikitiko makubwa wana Uyole, kwa sababu alikuwa karibu na vijana, karibu na michezo, na mimi ni mdau wa michezo. Tuliwahi kushirikiana naye kwenye michezo kwa karibu sana, wakati timu ya mkoa ilipochukua ubingwa wa taifa kule Arusha.
Mwili wa marehemu Jonas Mahenge tayari umekabidhiwa kwa ndugu zake ambao wameusafirisha kwenda katika kijiji cha Ngumbulu wilayani Rungwe kwa ajili ya mazishi, huku jeshi la polisi likidai kuwa chanzo cha tukio hilo ni mkopo wa shilingi milioni 100 ambao marehemu alikuwa akidaiwa aliyoukopa katika benki moja huko mkoani Mbeya.
Majira ya saa 9 usiku huko katika mtaa wa Ibala ulioko kata ya Uyole, tarafa ya Iyunga katika jiji la Mbeya, pametokea tukio ambako mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Jonas Yohana Mahenge au kwa jina lingine Mwarabu. Huyu ana miaka 52, kabila lake ni Mkinga, mfanyabiashara, amefariki baada ya kujipiga risasi mdomoni. Risasi ile ikaja ikatokea maeneo ya kisogoni kwa kutumia silaha ndogo aina ya pistol yenye namba A 920533 yenye namba za usajili 0099307. Kiini cha kufanya tukio hilo bado kinachunguzwa. Lakini ni kwamba marehemu alikuwa mfanyabiashara wa mbao na banzi pamoja na shughuli pia za uchimbaji pamoja na shughuli nyingine za vianzi. Kwa hiyo alikuwa mjasiriamali. Lakini pia alikuwa na shughuli nyingine za uchimbaji anafanya huko wilayani Chunya za madini. Lakini hivi karibuni inasadikiwa kwa taarifa zilizokuwepo ni kwamba marehemu alikuwa amechukua mkopo kwenye benki ya CRDB takriban shilingi milioni 100, na marejesho ya fedha hizo yalimfanya mpaka akauza nyumba yake ya kwanza. Baada ya kuuza nyumba alipewa sasa awe anarudisha fedha kidogo kidogo kila mwezi zaidi ya milioni 3, kama takriban milioni 3. Na katika kufanya hilo na lenyewe kwa hali ya biashara ilivyokuwa, nafikiri ilikuwa anapata shida kwenye hilo. Marehemu alibadilika. Mazingira aliyokuwa nayo awali na sasa yalibadilika kidogo. Lakini baadaye usiku wa kuamkia tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu, waliamka familia usiku wakiwa na shughuli nzima za kujifukiza, kujikinga na magonjwa mbalimbali. Wakati wenzake wakiwa kwenye maandalizi yale ya kuandaa, walitegemea naye marehemu angekuwa ametoka. Marehemu alirudi ndani.
Akachukua silaha yake ndogo hiyo pisto, akaenda kitandani, akawa amelala kitandani, akajiwekea ile pisto, akawa ameshuti, akawa amejiua. Risasi ikatokea kichwani, akawa amefariki.
Usikose kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Vile vile usikose kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu tunapokuwekea katika mtandao wa YouTube. Asante.